Usahau yale yote mazuri ambayo Mungu amekufanya. Una kitu moja ambacho huwezi sahau, na hiyo Mungu atahakikisha kwamba hutasahau, kwa sababu hiyo ndio anatumia. Inasemekana kwamba Yesu alisema hivi, hakuna yule ajaye kwangu isipokuwa Baba amvute.
Mvute.
Mungu ndiye anayevuta watu kwake Yesu. Kuja kwake Yesu si kuamka asubuhi useme nimeishi katika dhambi sana, naona sasa nikuwe Mkristo. Wakristo, kama ulikuwa Mkristo hivyo, nakwambia wewe si Mkristo. Mkristo uamke asubuhi unasema hizi mambo hao Wakristo wanafanya, naona wacha nizifanye. Ndio sasa basi unaanza kufanya hii imani ambayo tuliongea ya kuamini vitu vya kidini. Imani yako inakuwa katika kwenda kanisa. Imani yako inakuwa katika kusema ombi ambalo hata halijatoka kwa Roho. Hapo ndio imani yako iko. Katika ati sasa nikifanya vitu vya kidini nimeokolewa. Lazima uvutwe. Na Mungu anakuvuta na nini? Mungu anakuvuta na nini? Na haya mapenzi yake. Je, umeona mapenzi ya Mungu? Umeona mapenzi ya Mungu katika kumtuma mwanake? Umeona vile anakupenda ingawa wewe ni mwenye dhambi kupindukia? Hakikuvuta hivyo na wewe ukuje useme, Baba, nimeona na nimekuja, nimeona na nimekuja. Unavutwa na hayo mapenzi. Kama Bwana amekuvuta, hakika nakwambia umeokolewa. Hayo sasa ndio hutawahi sahau. Hata ile siku ile mbaya zaidi unakumbuka kwamba Mungu ananipenda. Mungu ananipenda. Alinipenda hata akamtuma mwanake wa pekee. Amenipenda hadi akahakikisha kwamba mimi mwenye dhambi nione uzima wa milele. Amen.
Amen.
Tuombe.